Rabbi habli minas salihina fabasharnahu bighulamin halimi. Tulimalizia hapo. Tulimuona Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, mwisho wa yote baada ya ile mitihani akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli, e Bwana wangu nipa mimi minasalihina, katika kizazi chema, katika kizazi chema. Tukasema jana kwamba inatakikana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe watoto wema, sio watoto ili mradi watoto, watoto wema. Tija sio watoto, sharti awe mwema. Hakusema rabbi habili tu, lakini kila ukiona habili dhurriyatan tayyiba, habili minasalihina, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Humo mote watu wema walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kizazi, lakini sharti kiwe chema. Mwenyezi Mungu na sisi afanye kizazi chetu kiwe chema. Tukajazia maneno kwamba pamoja na dua lakini na jitihada inatakikana. Umepata kizazi, lakini na wewe jitahidi upambane kwa kadri alivyokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukipitishe mipito ya watu wema. Tumeelewana jamani? Kuna kisa kile alichokutwa mtoto hodari wa mambo mabaya machafu na maasi, mpaka mtu mmoja akamuuliza, vipi mbona umekuwa injinia profesa katika kumuasi Mungu, unaipenda na unaisawiri na unaifanya dunia utakavyo wewe kwa namna anavyochukia Mola? Maskini yule mtoto hakuvunga vunga, alijibu vizuri tu, asema atani hawaha kabla an arifa alhawa fasadafa alqalba alkhaliya fatamakkana. Ambia maasi nimeyapenda mimi kabla sijafikia rika na umri wa kujua kupenda. Mapenzi ya hakika yana umri wake. Sasa mtoto huyu anasema mimi nimeanza kupenda kabla ya kufikia umri wa kupenda. Mtoto mdogo, nimeipenda dunia, nimeyapenda maasi. Na bahati mbaya pale nilipoyapenda maasi, moyo wangu ulikuwa bado empty, mtupu, hauna kitu. Ikawa kitu cha kwanza kuingia katika kupendwa na nafsi yangu ni haya maasi. Basi yakaingia yakajitosheleza, yakauenea moyo, hayakuweza kutoka tena. Kwa hiyo unavyomuona mtu hivi alivyo, basi ujue tangu utoto wake. Ukimuona mtu yuko namna fulani, basi ujue yale ya kuja ghafla utu uzimani ni tangu utoto. Kile anachokipenda kaanza kukipenda tangu utoto, na kile anachokichukia ameanza kukichukia. Almar'u yashibu ala ma shaba alayhi, almar'u yashibu ala ma shaba alayhi.
Yashibu ala ma shaba
Mtu anazeeka kutokana na kile alichokuwa nacho tangu utotoni. Ndio wazee wetu wana kigano chao, wanasema samaki mkunje angali mbichi, samaki mkunje angali mbichi.
angali mdogo.
Yaani ukimkosea pale kumkunja wakati mbichi mbichi, mteke mteke, akikauka akunjiki tena. Tumeelewana? Basi yale tusiyachukue tu ni vigano, ni methali zile, la, ni maneno yenye maana ya uhakika. Ukitaka mtoto wako awe fulani, basi muanzishie zile njia za ufulani kuanzia sasa.
Tumeelewana vizuri? Haya, lakini unatanguliza pia kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaitwa al-istida. Unaambia Mwenyezi Mungu, mimi astaudiuka auladi, astaudiuka na kukabidhi watoto wangu Mwenyezi Mungu. Usiache kuwaombea Mungu watoto, na wala usiwe mpesi wa kuwaapiza. Njia uliopewa wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaruhusiwa kuwapiga, sio kuwaapiza. Kuwapiga unaweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto wako akifika umri wa miaka 7 muamrishe kuswali. Endelea kumwamrisha kuswali, msisitize kuswali, maanake sio swala tu, pia msisitize kufunga, msisitize kujistiri tangu akiwa na umri wa miaka mingapi? 7. Pale ndo unaanza kumwambia unachokitaka wewe. Anza kuongea ongea naye maneno ya kheri kuanzia miaka, wala usimuone mdogo, mshikilie pale. Kile kipindi ambacho sisi tunawatoa watoto wetu tunaenda kuwakabidhi huko, sisi tunawatoa watoto, lakini siku hizi tumeanza mbali zaidi. Mtoto sasa hivi akizaliwa tu, akishafikia umri wa miaka 2 au miezi 6, anapelekwa katika kituo cha kulelea watoto. Hatumuoni tena mpaka akimaliza masomo yake ya chuo ndo anarudi. Lazima atarudi na ya huko, hatorudi na yako wewe. Kuna zile siku chache za kuwaona watoto, Jumamosi na Jumapili, baada ya miezi mingapi tena unamuona kama umeenda kumuona mfungwa getini, yeye yuko ndani, wewe uko nje, mnaongea pale, mkishamalizana basi hamuonani tena. Wenyewe sasa tunaona ndio utaratibu wetu mzuri. Wallahi wabillahi, tunawakabidhi watoto wetu watu wengine. Mshairi mmoja anasema, warai shati yar'a dhiba anha fakaifa idha ru'atu laha dhiabu. Warai sha yar'a dhiba anha fakaifa idha ru'atu laha dhiabu. Anasema siku zote mchunga mbuzi lengo lake ni kuwahifadhi mbuzi wake wasiliwe na mbwa mwitu. Lakini anasema cha ajabu, siku utakapoona mbwa mwitu ndo anachunga mbuzi. Ndio sasa watoto tunawakabidhi kwa watu ambao kwamba ndio hivyo tena. Sisi leo watoto wetu tunapambana kuwapata na tukishawapata tunawagawa. Watu wa kule sasa tunawagea. Nampa mtu leo huyo. Akirudi sio wako kifikra, sio wako kimitizamo, sio wako hata kabila. Ndio tunapowakosa watoto wetu. Waraishat yar'a dhiba anha fakaifa idha ru'atu laha dhiabu. Anasema mchunga mbuzi, lengo la kuwachunga mbuzi wale anakuwa makini wasiliwe na mbwa mwitu. Leo tunampa mbwa mwitu atulelee mbuzi wetu, atawala tu. Mswalieni Mtume Muhammad. Nalenga nini? Mtoto wako kufa naye mwenyewe katika malezi ya Kiislamu, kufa naye mwenyewe katika malezi ya Kiislamu. Jitahidi, labda ikiwa huna hujasoma, basi mtafute mtu mzuri ambaye huyu atanilelea mtoto wangu malezi ya Kiislamu. Tumswalie Mtume Muhammad. Si tunaelewana? Pambana. Mtoto anakuja flexible system kama maji, ukiyaweka katika sufuria na yeye anageuka umbo la, ukiatia katika thermos kwa maana ya chupa ya chai na yenyewe anageuka lengo la, basi hata ukiatia mfukoni anakuwa kama mfuko wa sufuria. Ndio mtoto naye anakuja hivyo hivyo, yani utakapomtupa. Tumeelewana? Tujitahidini, watoto wetu tunawagawa sana. Yani mtoto kazaliwa tu anapelekwa huko, umeshindwa Na ikishafika umri wa miaka 7 ndio kabisa unamtupa kwamba tayari kesha hitimu huyu. Ndio ni ile nilosema jana, anafika mtoto umri wa miaka 13. Leo tutaona hapa umri wa miaka 13 katika Qur'ani ya leo, ma faratna fil kitabi, ya hapa tunapoondokea leo.
Mtoto anafikia umri wa miaka 13 hajui kuswali, hawezi kufunga, hajui kusoma Qur'ani, hajui lolote katika mambo ya dini. Haiwezekani. Ma nahala walidun waladahu afdala min khuluqin hasanin, qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ma nahala walidun waladahu afdala min khuluqin hasanin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hajatoa zawadi bora njema baba kumpa mtoto wake kuliko baba kumpa mtoto wake zawadi ya Uislamu. Ndio zawadi nini? Zawadi ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie. Unaanzia kwenye dua, Rabbi habli minas salihin. Na siku moja tulieleza dua hii inaanza mbali tangu kipindi kile unafanya lile jambo la kuleta watoto nyumbani, usiingie tu, unaanza kwa dua. Allah, bismillahi, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Sawa sawa, ndio nguo zishavuliwa hapo eh? Nguo zishavuliwa sasa, watu akili zishawaje? Zisharuka eh? Hapo hata ukisikia hodi unakasirika, nani saa hizi huyu hajui. Tumeelewana vizuri? Basi pale pale sema maneno haya, Allahumma bismillah, bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Unaanzia hapo. Umeelewa Dido eh? Eh. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Jamani, tumeelewana hapo? Dua unasema Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, Mola wetu wa haki, jannibna shaitani, hapa tuepushe na shetani hapa, asiingie katika hii kazi tunaifanya, asiingie, tubaki sisi wenyewe wawili, mtu na wake. Wajannibi shaitana ma razaktana, na hichi utakachotujalia hapa mtoto wetu pia naye mweke mbali na nani? Na shetani. Mtoto yule aguswe na shetani. Lakini ukiingia na mabluzi, ukiingia na nini? Na mabluzi, nyimbo nyimbo hivi, na mtoto anatoka anaimba
Narukia
eh? Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi khalaqa zawjaini min dhakarin wa untha min nutfatin idha tumna. Mwenyezi Mungu ndo ameumba mbea mbili, mke na mume. Wapi inapatikana ile YYX inaitwaje? XY, nimesemaje kizungu zile?
ndio hivyo hivyo.
Ndio hizo hizo eh? Anasema ile inaanzia min nutfatin idha, ni kuanzia min ibtidai eh?
Tumna
Min nutfatin idha tumna, tangu spamsi pale inapotonwa, inaporuka ile manii sawa sawa, pale ndio kunapatikana mke na mume, kuanzia pale, sio tumboni. Kwa hiyo staili gani uliokuja nayo hapo ndio inatengeneza huko, min nutfatin idha tumna. Wachambuzi wa mambo wamesema mpaka tabia za ubaba, unaweza kuna mtoto kafanana sana na babake mpaka kusema, mpaka kutembea, mpaka ile. Kuna wazee wengine wako na watoto wao wanazaliwa hivyo hivyo. Kuna wazee wa kupiga piga miruzi na mtoto mdogo naye anapiga piga miruzi, umeelewa? Min nutfatin, biashara za mzee min nutfatin, ushehe wa mzee min nutfatin, udreva wa mzee min nutfatin, wizi wa mzee min nutfatin.
idha tumna, idha tumna,
Kuna mtoto anazaliwa mwizi kuliko babake, min nutfatin idha tumna. Kwa hiyo wewe pale sasa tulia, kwa sababu unajua kuna hatari hiyo. Unaambia Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ya Rab, hapa shetani muondoe, na hichi utakachoturuzuku hichi kiumbe hichi, basi nacho pia kiweke mbali na shetani. Sallu ala nabi. Ndio utamu wa Uislamu. Dua inaanzia hapo. Dua inaanzia sasa. Wewe usiombe dua vipi wakati Ibrahimu mtume anaomba Rabbi habili, Rabbi habili minas salihin. Yeye mwenyewe si mwema? Sayyidina Ibrahimu sio mwema? Ina haja gani? Lakini pamoja na wema wake bado anamwambia Mwenyezi Mungu Rabbi habili minas salihin.
La umruka mal insanu illa bidinihi, la umruka mal insanu. Anaapa Saidina Ali karramallahu wajhahu, anasema naapa kwa umri wako, mal insanu illa bidinihi, hawezi akawa mtu wa thamani isipokuwa kwa ajili ya dini yake. La tatruki taqwa tikalan ala nasabi, anasema usiache ucha Mungu kwa kutegemea ukoo. Mi babangu mtume, basi sina haja ya kuwa mcha Mungu. Ndo la tatruki taqwa tikalan ala nasabi. Qad rafa'a alislamu Salmana Farisi, Uislamu umemtukuza Selemani Mfursi Alfarisi. Waqad wada'a shirku na sharifa Aba Lahabin, lakini ushirikina umemwangusha Abu Lahabi babake Mtume Muhammad. Tutaeleza vizuri mbele hapo, tutaandika huo ubeti, tuseme ni inshallah. Hapa nimekazia kuomba dua tupate watoto wema. Nimesemaje? Tumuombe Mwenyezi Mungu ili tupate kizazi chema, alafu unajitahidi na wewe kumpitisha katika njia za watu wema. Hifadhi hilo.